Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Sallam SK manager kitambi tunasema Mwarabu wetu.
Bosi Mendes mwenyewe. Mwarabu.
E bwana, Sallam SK na yeye ameweza kugusia swala zima la Diamond kuonekana na kutambulisha baba mpya, au sio? Na ya, ni mtu wa Morogoro, unaona.
Kuonekana ni mtu wa Morogoro sasa hivi.
Sasa tunafahamu kabisa kwamba watu wengi wanakuwa wanawalalamikia hawa kwamba hawa bwana ndo watu ambao wanatakiwa wangekuwa na shauri mambo kama haya yasiende kwenye media, kwamba sio kitu kibaya kumuelewesha kwamba na kumuelewesha baba Diamond kwamba bwana baba Diamond sio mtoto, sio mwanao, au sio?
Yeah. Wakubwa. Kozi. Yeah. Yeah. Sio mtoto wako.
Lakini ilikuwa ni swala la kifamilia.
Okay, kwanza kuna mnajadili kina Babu Tale, kina Sallam SK.
Kwa hivi kumbe manager ndo anahusika hata kushauri.
Yeah, sio kwamba mimi nilikuwa najua kwenye mziki tu, lakini sasa kuna vitu vingine pia hata kama mnafanya kwenye mziki uweze ukaviacha tu vipite, kwa sababu eti mimi kazi yangu nasimamia mziki. La, kuna vitu vingine ukiona hiki hapa kiko sawa, alafu wewe kama familia lazima
Nyie kama familia. Kwa sababu ile skendo inachafua msanii wenu.
yeah, msanii wewe ndo alafu wewe ndo manager, maana kuna manage msanii ambao skendo zake zinakuwa sio nzuri, umeona?
Kweli.
Kwa hiyo lazima kidogo mjitahidi kubalance, kusema sasa bana, unaona kwa hii issue tukiacha ikiingia mtaani inatuchafua sisi. Kwa cha msingi mjitahidi kuibalance basi, mjitahidi kutafuta njia alternative yoyote ya kuweza.
Au angemwambia mama au mama Dangote yeye ni mzazi angashaurike eti? Hawezi kushaurika na manager.
Lakini mzazi lazima naye mzazi pia anasikiza watoto.
Okay.
Nafikiri kama mzazi kwamba uji kwa sababu ulinizaa ndo usinisikilize, basi tunakosana.
Yani wewe anakusikiliza lakini wale mameneja wako.
Tutakosana. Wao pia kwa sababu wale ndo wanamfanya msanii wako ana mashoma ya nje, Sallam SK ndo na
Kwa akisema hapa mama hapo ukifanya hiki kitatuharibia sisi na kituharibia sisi kimekuharibia na wewe.
sisi kwenye muziki wetu, kwa sababu tumekaribia na wewe. Sasa mama, unataka tusikilize na sisi vijana, lazima aheshimu.
Okay.
Lazima asikie kabisa na aheshimu.
Sasa Sallam SK bwana yeye amekuja kuposti picha yake kwenye akaunti yake Instagram kama ambavyo anaonekana na kuja kugusia neno kwamba mwambieni Kobelo Platinum tunamkaribisha kwetu Morogoro.
Kobelo.
Kobelo Platinum tunamkaribisha kwetu Morogoro. Kobelo ni majina ya Morogoro eti?
Kobelo sio yule mshikaji anaigizaga yule.
Si ndio Kobelo namjua sawa, lazima ndio anasema labda hili Kobelo ni jina la Morogoro.
Sijajua sababu ya jina jingine la Diamond.
Kwa mameneja pia kumbe walitaka hiki kitu kisanuke.
Walifurahia.
Walifurahi kumbe Sallam SK naye ni wa Morogoro.
Ya ni wa Morogoro, ya Morogoro pia kina Salamu, kina Babu Tale Morogoro nini. Oh, Morogoro wale wote wale.
Kwa Diamond sasa hivi sasa inabidi aende akawekeze sasa kule Morogoro.
Akawekeze kwao. Anaweza kafanya hivyo.
Huyu hapa anasema kwamba Salamu Nyange amepata ujumbe wako tayari. Kwa sababu kwamba yote haya kataka mtu mfupi na nyimbo yake. Ona sasa kamponza Mzee Abdul.
Nani Harmonize sasa? Ndio kasababisha hadi yote yametokea haya. Eti mtu mfupi.
Kwamba Mzee Abdul amemponza. Kwa sababu kwamba mimi baba mzazi wa Nasibu, kwamba mimi baba mzazi wa Nasibu nawapenda sana wafanyakazi wetu. Huyu akaunti yake inaitwa Salumu Idi Nyange.
Jamani, mzee wa watu akashafunguliwa akaunti kila kona.
Aise.
Yaani watu wanacheza na fursa.
Acha. Kwa sababu kwamba wanafiki nyie mmefanya mpaka baba wa watu aaibike. Watu wanasema tena Salamu SK ndio afanya.
Kina Sallam SK. Manake kama ni manager wa kidogo angeshauri ile swala ili lisiende lisifike mjini. Lakini hawajali, wameshaamua kupotezea kina Mondi,
Asa ni kwamba ujumbe umefika kwa jamii.
yani manake watu tumeshaelewa sasa hivi, na kuanzia simu za Abdul naye kishaelewa, simu inaenda karibia, tumeanza sasa wiki sasa, wiki ya leo ni wiki mpya, tukiwa tukitambua kabisa Diamond sio mtoto wa Mzee Abdul, na Abdul anatambua kabisa nani Diamond sio mwanangu. Kwa hiyo Queen Darleen ndo mwanangu, na Queen Darleen tunatambua sio dada wa nani wa Diamond.
Wa Diamond ni mshikaji.
Kwa maana yake ni mshikaji tu, mwana kama kawaida. Kwa hiyo maisha yataendelea mengine, itazoeleka.
Kwa manake haya bwana. Kwa sasa hivi Mbosso na Queen Darleen wote nafasi sawa kwa Mondi.
Yeah, of course, yani lazima itakuwa hivyo. Lakini kama Diamond toka zamani alikuwa say Diamond kama toka zamani alikuwa anajua kwamba mimi yule sio mshua wangu, na alikuwa anabeba Queen Darleen kama dada yake, basi ataendelea kumbeba hivyo hivyo, mimi nahisi. Kwa sababu si alikuwa anajua kwamba huyu sio dada yangu, na fresh yuko nimemchukua tu Wasafi hapa hivi kulingana tu na issue zangu ninazojua mimi mwenyewe, labda ni zibe zibe Labda anaweza akambadilishia mikataba au akabaki tu kama dada yake kama kawaida.
Inawezekana hii issue sisi ndo tunajua leo, lakini wao toka mwaka 98 walikuwa wanajua.
Yeah. Wanafahamu kabisa kwamba mimi ni hivi, wewe ni wa hivi, hivi na hivi.
Kwa sababu mimi najiuliza kama hawafahamu wakina Ricardo Momo pale walipo ni wanani kwa Diamond.
Maisha yanaendelea. Kwa sababu kama bibi Alafu hata kama bibi aliyokuwa na ile interview alikuwa anaelezea kwamba Queen Darleen alikuwa anapita hivi, maana na Queen pia alikuwa anajua kwamba Diamond yuko kwa bibi yake za babake kule upande ule. Kwa maana yake kama ni hivyo, Queen naye alikuwa anajua. Umeshanipata?
Okay. So ilikuwa ni siri.
Kwa ilikuwa ni siri tu, yani kwamba ishakuwa tu siri nini fresh.
Lakini Mzee Abdul yeye ndo alikuwa hajamwambiaga.
Kwa hiyo akawa hajamwambia yeye, alikuwa ajui na yeye ushampoteza. Kwamba fresh tu, acha hivyo hivyo tuone hivyo hivyo, acha liende, acha liende hivyo. Mwisho wa siku kama kweli kwa mipango kutoa ile reality show, ilikuwa nataka waje ndio waje waonyeshe ukweli maisha halisi ya wao, wanaishije, wanafanya nini. Ndio tungejua hapo, lakini haikufanyika kwa muda, sababu toka tu wanafungua Wasafi ile akasema kwamba tutakuwa na reality show, tutakuwa tunaelezea maisha yetu ya ujumla, Wasafi, wasanii wake, familia yangu, Diamond ndio akanaelezea. Mwisho wa siku haikufanyika mpaka sasa hivi, ila inabidi tu wayaongee mapema kabla ya reality show haijaanza.
Okay. Huyu hapa mwingine sasa kwamba Mendez Nyange. Kwa sababu kwamba Mendez kama Mendez. Kwa sababu kwamba basi toeni nyimbo basi.
Maana watu wengine kwa wanasema ni kiki.
Toeni nyimbo, toeni nyimbo hiyo.
Wachie ngoma. Kwa maana yake Wasafi hawezi akatoa ngoma bila kiki.
Toeni nyimbo hiyo.
Aise, ni hatari sana.
Sasa kwamba jamani, anasema kwamba mnatuchanganya sana jamani. Kwa sababu kwamba huyu ni Drama Kabila. Anasema uwezo wa kununua hizo suti hatuna, ila tusaidie tu namba ya mpiga picha wako. Tuweza kununua hizo suti hatuna.
Suti ya Sallam SK Mendez, Don Mendez.
Salamu sikia akaja akacheka kweli kweli. Kwa sababu kwamba kwa hiyo wote mmeungana kumkana mzee Nasibu, au sio?
Utafanyeje sasa? Kama unakuwa tu kama Baba Levo, alipo Diamond na mimi ndo niko hapo. Akipeleka akitokea baba mwingine na mimi naenda huko huko. Akifanya hivi nini na mimi naenda kule kule. Kwa hamna namna.
Huyo anasema kwamba tatizo lipo kwenye mdomo, ndo wananzengo tunakosa la kumtetea mzee Abdul.
Mdomo wa ule mzee.
Mzee,
Na mama alijua kuazimisha.
kwenye mdomo tu pale.
Mzee mama Dangote alijua kuazima kwa sababu alibidi aposti ule mdomo, yaani anaonyesha kwamba kati ya angalieni huo mdomo sasa ulivyo wa Diamond na mzee wake ambao anasema ndo baba wa Diamond, Mzee Salum, Mzee Salum Idi Nyange.
Na kweli ukiangalia hata bibi yake anasemaje kwamba Idi Salum nali yule Salumu Idi Nyange mtoto wake alikuwa hawezi kuongea dakika mbili bila kulamba mdomo.
Okay.
Sasa anasema ndo hivyo hivyo ambavyo ilivyo hata wanasibu, baada ya muda bila analamba, au sio?
Nasibu pia Diamond.
Kwa kulamba zile lips zile.
Zile lips yake.
So anasema kwamba hata babake alikuwa hivyo hivyo.
Nilikuwa tabia hizo hizo.
Lakini sasa mbona wadada wa mjini wanasema mimi nichukue mwanaume mlamba lips mimi?
Unajua, mimi nilikuwa yani hata haoni kabisa, yani ni unachukua tu.
Lakini ukiwa na pesa watu hawaoni eti. Lakini ukifanya huko maskini.
Ya, jamaa si bangi huyu anamkaga asubuhi anavuta mabangi, anavyofanya mdomo. Kumbe hamna, maskini.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi kama Together Online tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily.
Hatari.
Ciao.